Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mkubwa katika watoto wake wa kiume. Na hii ni desturi wanayo sana hasa Waarabu, kwamba anaweza kwenda safari akamchukua mtoto wake mkubwa wa kiume, kwa sababu mtoto wako mkubwa wa kiume anakuwa mrithi wako katika kuiangalia familia. Ukiumwa, uko kitandani, ukifa, yeye ndo anachukua nafasi ya kwanza. Labda iwe tu ana tatizo la upumbavu kwenye akili, ndio unamchukua mtu wa pili, lakini mtu wa kwanza anapewa kipaumbele mtoto wa kiume wa kwanza. Hata kama kuna dada yake huko, anapewa kwanza yeye, mtoto wa kiume anapewa kipaumbele. Ndio desturi za Waarabu zilivyo. Tumefahamiana? Akionekana tu mahepe, mtoto akilia mlete, ndio anakwenda anapewa mtu mwingine. Falabba da'wata, wakaitikia wito wake. Wasaiba ma'ahu akbar bani, akafuatana naye mkubwa katika watoto wake. Walamma qadima ala alkhalifati, alipofika kwa yule khalifa, rahaba, alikaribisha bimakdami, kwa kuja kwake, a'dhama tarhibi, kukubwa kumkaribisha, kamkaribisha vizuri vizuri. Wa akrama wifadatahu, na akafanya ukarimu katika ugeni wake, au falikram, utimilizo wa kufanya ukarimu, kampa mahala pazuri pa kulala, kampa chakula kizuri, kila kitu kamweka kizuri. Na Damascus ni nchi yenye baridi, kwa hivyo lazima umpe na nguo zile za baridi za kuvaa na nini, na kila wakati vije vitu chai chai, kahawa kahawa hivi, au sio kazoba, kila wakati vinakwenda hivyo, kwa sababu ni nchi ya baridi ile. Kwa hivyo akamkaribisha na mambo mengine. Wabalagha fil hafawati bi, akenda mno katika kumkirimu na kumheshimu. Hafawa ni kumheshimu na kumkirimu. Thumma shaa Allah subhanahu, kisha akataka Mwenyezi Mungu mtukufu, bi an tajri riyahu, zitembee pepo, bima la tashtahi sufunu, kwa namna ambayo jahazi hazitamani. Hii ni methali ya Kiarabu inasema tajri riyahu bima la tashtahi sufunu, pepo zinavuma kwa namna ambayo jahazi hazipendi. Yaani upepo hauwezi kufuata amri ya jahazi, jahazi ndio ifuate amri ya nini? Ya upepo. Unaingia wewe baharini, huwezi kuamrisha upepo huu kusi, nataka iwe kaskazi, haiwezi kuwa, itabidi uende hivyo hivyo kusi yako, hata kama tanga lako bovu ndio utakwenda hivyo hivyo na kusi na kaskazi na matlai na vitu vingine. Kwa hivyo tajiri riyahu bima la tashtahi sufunu, maana pepo zinavuma tofauti na utashi wa jahazi. Yaani mambo yakenda tofauti na alivyotarajiwa. Hiyo ni methali hapo, manake mambo yakenda tofauti na vile ilivyotarajiwa. Dhalika, imekuwa hivyo anna ibn Urwa, kwamba Zubair bin Urwa dakhala ala istabl, aliingia katika zizi alwalidi la Walid. Istabl namba moja anasema ni zizi. Istabl ni marbadul khayli, pahala wanapolala au wanapokaa farasi, wanahwiya na mfano wake minadawabi, katika wanyama. Kwa hiyo tunaliita zizi, na ili neno limeanza kupotea siku hizi. Zizi katika Kiswahili limeanza kuzizi la ng'ombe. Kuna sehemu hapa inaitwa Mfenesi Mazizi, sijui kama mpaka leo jina hilo lipo lishakufa. Lipo Mfenesi Mazizi, na kule kunaitwa Mazizini. Mazizini kule kunaitwa, siku moja muuliza mtu mmoja ukazaliwa pale pale, kwa nini pameitwa Mazizini? Anasema hajui, kwa sababu palikuwa pana mazizi pale ya ng'ombe zamani, ndipo pakaitwa Mazizini. Tumefahamiana eh? Zizi eh? Usio kafikiri zizi kwamba ni mzizi wa mti mkubwa umenenepa, hicho kitu kingine. Kwa hivyo zizi, istabl, zizi la farasi hilo, banda wanalokaa farasi wakalala humo. Istabl alwalid, la yule Walidi, liyatafaraja ala jiyadi, ili ajifariji kwa wale farasi wake. Anakwenda kuangalia na kufurahi na asafinat, vichechea, yani wanaosimamia miguu mitatu, ndio asafinat. Tumeisoma hii na kakwambieni katika sura Sadiq, idh urida alayhi bil ashiyi as-safinatu al-jiyad faqala inni ahbabtu hubba al-khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wala anaq. Farasi vichechea, maana ni farasi ambao wanasimamia miguu mitatu, alafu mguu mmoja unaning'inia au kama wanauchezesha chezesha hivi kama vile wanakuangura mchanga. Lakini wakikaa hivyo farasi, maana wakati wote unaweza kuchomoka. Wewe mtizame paka akitaka kuwinda panya, kama mwindaji mzuri wa panya anakaa hivyo hivyo, mguu mmoja unakuwa tayari uko tayari tayari wakati wote kuchomoka. Na mbwa vile vile katika uwindaji anakuwa hivyo hivyo. Na hata waendesha baskeli ikiwa kakaa anataka kuondoka, so mguu mmoja utakuwa chini, mguu mmoja uko kwenye pedeli, ndo safinatul jihadi. Na mwendesha gari ndio hivyo hivyo, itakuwa mguu mmoja lazima ushakaa kwenye accelerator au kwenye clutch au chochote kile tayari. Wakati wote napiga tu konyonyonyo, analikonyoonyoa huyo kaondoka. Hata haya mapikipiki ya siku hizi ndio hivyo, mguu mmoja uko chini, mguu mmoja uko juu, ndio maana yake, ndio safinatu vichechea, maana yake wako tayari tayari wakati wote kwa kuvamia.
Na farasi wa namna hii wanakuwa wanakwenda mbio wepesi wakiwa namna hii. Sasa alikwenda kwenye zizi lake, anawatembelea wale na kufarajika akiwaona katika hali kama hiyo, eh? Ndio as-safinatu aljiyadu kama tunavyosema. Faramahathu dabatun ramhatun qadhiyatun audat bihayatihi. Hatari. Akampiga teke, akapigwa teke na mnyama, teke lililomaliza kabisa, la kumaliza, lililounyonga uhai wake, akafa kwa teke la huyo farasi. Na farasi akikupiga teke, unajua anakupiga sehemu gani? Mtu mzima kwenye hilo fungu la mawe linaloning'inia huko, ndio anakopiga huko, na lile kwato lake gumu kweli yule, akikunguta huko yanapanda mayai mpaka kwenye tumbo, yakishuka yameshuka na wewe, kwa herini, kwa herini, kwa herini. Twiga anayo hiyo, pundamilia, punda wa kawaida, farasi wanayo, wanyama wa kufugwa fugwa aina hii. Kwa hiyo ndio maana ushauri usisogee sogee tu, na hasa ukikaa eneo la nyuma. Anaogopa sana kukaliwa nyuma kirahisi rahisi yule. Basi anaweza akakutengeneza mara moja, akampiga teke likaumaliza uhai wake. Tumefahamiana eh? Faramahatu dabatu, akampiga teke mnyama, ramhatan teke kadhiyatan, la kumaliza, audat, lilomaliza, bihayati, uhai wake. Walam yakadil abul mafjuu, na kukaribia yule baba aliyefadhaishwa na ule msiba, yamfudhu yadaihi, kukunguta mikono yake, min turabi kabri waladi, katika kaburi la mchanga wa kaburi la mwanawe, hata asabat ihda qadamaihi alakila, mpaka na mguu wake mmoja ukapatwa na ugonjwa unaitwa alakila, ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa wa ukoma maanake kiungo kinakufa kidogo, kinamomonyoka kidogo, kama ukuta unavyomomonyoka vile. Yani yeye kenda kumzika mwanawe, baada ya kumzika mwanawe kutokana na lile teke alilopigwa na farasi, akaja akapata yeye ugonjwa wa ukoma kwenye kidole. Unamongonyoka kidogo kidogo, yani unatoa unga, unatoa unga, unatoa unga, kiungo kinakwisha. Unatoka unga, unatoka unga, kiungo kina nini? Kinakwisha. Unaitwa al-akila. Maana ugonjwa unaokula, unakila kile kiungo mpaka kinamalizika. Na dawa yake haraka sana kukatwa. Ukichelewa inakuwa ni namna fulani ya kensa. Ukichelewa sasa utakwenda mguu mzima. Kwa hiyo akapata ugonjwa huo wal-akila. Chini kausema namba 4, al-akila da'un, ni gonjwa, yusibu al-udwa, ukipata kiungo, fayakulu minhu, ukakila hicho kiungo kidogo kidogo kidogo. Fatawarrama saqu, ukavimba muundi wake, yani goko ili kutoka hapa kwenye goti kuja chini, lile guu lile likavimba. Wajaala alwaramu, ukaanza uvimbe, yashtadu, kuzidi, wayamtadu, na kurefuka, bisuratin, kwa haraka, mudhila, ya kutisha. Uvimbe ukaanza kuzidi na kurefuka kwa haraka ya kutisha. Fastad'a alkhalifatu lidhaifihi, akamwita khalifa huyu kwa yule mgeni wake, alatiba, madaktari, min kulli jiha, kwa kila upande. Wahadhamu, akawahimiza, ala mualajatihi, wamtibu, bi ayi wasilatin, kwa njia yote atakayoweza. Lakini alatibaa, lakini madaktari, ajmau, walikubaliana wote wakati huo, ala annahu la mandua, hata kwamba hakuna njia, min batri, katika kutumbua saqi hii ule muundi wake, kuupasua labda akapona, hakuna njia. Wa Urwa kabla an yasri alwaramu, kabla halijaambukiza lile uvimbe, ila jasadi kulli, katika mwili wake wote. Hatuwezi kumpasua huyu, tukichelewa mwili wake wote utaingia maradhi haya. Wayakuna sababan, itakuwa sababu fil qadai alayhi, ya kummaliza. Falam yajid buddan min alidhani lidhalika, hakupata budi isipokuwa akubaliane na hilo. Walamma hadhara aljarahu, alipokuja yule mpasuaji, liyabtira saka, alipasue au likate lile goti au ule muundi. Wa hadhara maahu, akahudhurisha pamoja naye akenda navyo, mabadhiahu, mikasi yake, lishaqi lahmi, kwa ajili ya kukata ile nyama. Mabadhia ni visu, mikasi. Kasema alatun yushaqqu biha, yashuqu biha tabibu aljilda, ni nyenzo ambayo daktari anapasulia ngozi. Wa maana ashira, una misumeno yake, toba, anataka kutengeneza meza huyu, linashri alazmi, kwa ajili ya kukata mfupa. Qala tabibu al-Urwa, daktari akamwambia Urwa, ara, naona anuskhia kajuratan, tukunyweshe Gugumio moja, funda moja, yani kama kikombe hivi. Jur'a yatajarrauhu wala yakadu yusighu, gugumio au funda. Kuna mafunda ya moshi na kuna mafunda ya maji, lile la kwanza, la pili, la tatu. Ingawa mafunda, tahadhari, ni jina la mtu pia. Yuko mwanamke anaitwa Mafunda. Tukunyweshe funda moja mimuskiri, lakini la kitu cha kulewesha, ulewe ili tukikukata we huhisi. Ndo hizi dawa za sasa, Valium labda nini, nuskaputi. Ndo hizo zamani zilikuwepo za aina yake. Likai la tashura, ili usihisi bialami, maumivu albatri, ya kupasuliwa au kukatwa, almubariha, yenye kuumiza hayo. Faqala, akasema haihata, wapi na wapi, mimi ningefanya kwa sababu ya dharura ya maumivu. Hawa ni wacha Mungu wa ziada, sisi wacha Mungu wa chini kidogo. Sasa kwa sababu hapo imeshakuwa dawa, kwani nusu kaputi ni kosa? Valium kula ni kosa ikiwa unaumwa? Sindano za ganzi kwa dharura. Hawa ni watu ambao daraja zao ni za juu. Wewe sikiliza mambo haya, ungeweza we? Mimi nishasema kabisa siwezi. Faqala, akasema haihata, wapi, la astainu biharamin, sitaki msaada wa haramu, ala marjuhu min alafia, kwa ninachotarajia katika kupona. Faqala, wakasema idhan nusqiyaka almukhaddir, basi wacha tukunyweshe cha kupoteza fahamu, ndio ile mukhadirati, ndio madawa ya kulevya, ndio mihadarati, ndio mukhaddir.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.